Sasa hivi tunachofanya, wanaopewa mkono wa kwaheri watapewa mkono wa kwaheri. Baada ya hapo sasa tunaenda kufanya makubwa.
Bwana, nimekuletea muogo wako.
Asante sana, nashukuru sana umekuja. Mwache aje hapa. Akili sasa hivi, thank you ametoa wapi? Wewe unadhania ukimwambia huyu Mayele anaondoka yeye atakubali?
Nisikilize. Ayoma, sikiliza, nina clip ya huyu bwana, nina clip ya huyu bwana nataka nikuoneshe.
Mayele alikuwa anasajiliwa miezi 6. Umeona?
Alikuja kushangilia mabingwa wa nchi wakati tumefika Msimbazi pale.
Umeona?
Ngoja nikuoneshe.
Sasa kabla hajakuonyesha, mimi natoa 30,000, yeye atoe 10,000, anionyeshe mimi nashangilia na Ngogwe.
Haya, fresh, sawa.
Atoe.
Toa hiyo 30.
Nashangilia.
Toa hiyo 30.
Nashangilia Ngogwe.
Toa hiyo 30.
Toa, haya toa.
Toa hiyo 30.
Sawa, toa.
Haya, toa na wewe. Ya kwangu hii hapa, toa.
Nashangilia sio? Sawa, toa, mpe.
Toa hiyo 30.
Nikitoa wewe umpi.
Toa hiyo 30. Wewe toa, wewe toa, toa.
Nikitoa wewe umpi.
Toa.
Hiyo hapo nikikupa hiyo hela lete simu. Nikikupa hiyo hela unanipa hiyo simu yangu.
Toa sasa hiyo. Toa hiyo hela.
Natoa, haina shida.
Toa hiyo hela.
Hiyo iko umuhizi hii hapa 500,000.
Achana na simu. 500,000 iko wapi bwana wewe?
Hii hapa sina kuonyesha. Unatoa hapa sasa.
Achana na masuala ya hizo messages zinaeditiwa tu.
Si simu hii anachukua au kana nayo wewe.
Message zinaeditiwa. Bana, hiyo clip jamaa alikuwa anashangilia.
Aonyeshe.
Aliponiona tu na kamera, nimechukua simu, kakimbia kageukia nyuma namna hii. Ya kwanza. Si huyo hapa.
Si huyu umemuona?
Kwanza alikuja kuenjoy vitu ambavyo hajawahi kuona maisha yake tangu azaliwe. Akaona ya kufia nini? Nakwambiaje cha kufia nini? Na nini? Na lile gari la kubebea ng'ombe.
Unajua labda nikwambie kitu kimoja, wanapokuwa kwenye jambo lao kidogo akili zinafyatuka.
Bana,
Wewe mwenyewe uamini.
hawa watu hawa sasa hivi ukiwaona unaona kama vibaka.
Akili hapa kidogo hayupo sawa.
Wana arosto.
Hapa sasa hivi hayupo sawa kichwani.
Nakwambiaje hawa sasa hivi ukiwaona mashabiki wa Simba wanaonekana kama vibaka.
Kichwani hayupo sawa.
Wana arosto. Na niseme huyu ana kamati, ana kikundi chake wamepanga kwenda kuiba medali ya Mwamnyeto.
Sasa labda nimuulize yeye. Huyu hapa. Unaona ubongo ulivyokuwa hauko sawa? Ubongo. Yaani hawa jamaa unaomuona, ukimuona hivi jua ubongo hauko sawa. Kwa hiyo ubongo wake hauko vizuri. Ndio maana anasema mie na clip yake nashangilia. Mwambie aposti. Mimi nikashangilia utopolo. Mie wewe unavyonijua mie. Yule Mayele sasa anaondoka, wewe unajua anaondoka, yani anaondoka wanamuuza au anaondoka mwenyewe. Hapo ndo utapata jibu. Si alikuwa anasajiliwa miezi 6 sita. Sita ishaisha, anaondoka mtingisha manyani. Anaondoka. Wanasikiliza huyu sasa hivi wana Alosto wao. Yeye anasema mimi na Alosto au ya kila kitu. Wachezaji wengi sasa hivi wa kwao wanagomea gomea mikataba. Umeona? Kwa hiyo sisi tunaenda kwenye jambo kubwa. Sisi hatujafurahia anapobomoka yeye, wakati sisi ndo tunatamani sasa tumfanye vibaya. Ndio hiyo shida hiyo. Tungu kimefunikwa sasa hivi. Kwa hiyo kufunua ni mwiko. Tunasubiria viongozi wenyewe watakifunua pa watu ndio watajua. Unajua kila mwana Simba ana kiu sasa hivi kutaka kusikia tetesi. Hadi na nyinyi mna kiu kusikia tetesi. Lakini kwanza kimefunikwa. Tunakuja kwa surprise. Hichi ndio kitakachotokea. Kwa hiyo wana Simba wote wakae mkao wa kula. Jambo zito na kubwa linaenda kufanyika. Hata yule hata Mayele alisema walishindwa kunani, wana kazi. Wewe ulimuona Akamiko siku zile? Akamiko siku zile kiungo alokuwa anacheza alikuwa anapiga, akija ile anapiga vikanzu vya nyuma pu kapokonywa ameondoka. Hakufanya lolote. Na kocha yule umemuona kapewa mkono wa kwaheri, alikuwa hamtoi. Kwa hiyo ina maana wakikutana na wale mwembe wa uani wanajipigia, wakija kwetu sisi wanakaza, wanatoa jasho kweli kweli, wanaona kwamba hii nadhani viongozi wao wakicheza na sisi wanawapa hadi kubwa kabisa, lakini ile fainali kwenye kombe hiyo na vile vitu wanavyovifanya, ndio maana leo imefikia hatua unawazidi. Yani tulitegemea kwamba Azam ana hela, sio? Tulitegemea labda Simba na Yanga wana pointi labda 10, wao wawe na 7 au 6, lakini unashangaa huo 10 alafu wao wana pointi 0.
Yani wana sifuri kumfikia. Yani tunamzidi, gepu linakuwa kubwa la yeye kupata ubingwa. Au anajisifia na kikosi kizuri. Choka mbaya, tumeona akina Kamiko. Wewe si umemuona kakunja ile boksa yake kama kawaida, alikuwa anazurura tu anatembea. Hamna kitu. Sisi katufunga. Na yule alocheza naye si nimemfanya nini yule? Hapo Lupaso nimemfanya nini? Kipigo cha mwana Lupaso. Na angefanya mchezo ningepiga hata 8. Nimepiga vibaya sana hapo. Sasa unajiuliza ndo yule? Lakini yeye kafika kule kaenda. Ile kukaa ile watu kurudi reverse nyuma mwiko, lakini mwiko tumeuona kurudi reverse. Watu walirudi reverse ujue. We Tanga hujaona? Watu wamerudi reverse, wachezaji wanawanga mchana kweupe, watu wanawaangalia wachezaji wanawanga. Wanawanga. Sisi tumerudi reverse. Lile ilikuwa pa kutoka umeme umeziwa. Si Sare Jembe si alienda hadi ile sehemu akapiga picha na akaonyesha yote. Ndio maana lile jambo unaliona limeisha. Watu walikuwa wanakwambia kwamba limerudi kinyume nyume uhasibu hadi uwanjani likaingia taifa. Wewe ulikuwepo siku hiyo, uliliona? Uliliona au kuliona? Kwa hiyo ina maana wao wamerudi uwanjani kwa mchana.